Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu aga ni ile ile tukuweza ku unlock hizo information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. I think you already know what it is kwamba mtu mzima Harmonize yupo anazunguka katika mikoa tofauti tofauti kuweza kufanya lile tamasha lake ambalo linafahamika kama Tukajipoze na Sayona Concert ambayo imefanyika tayari Dar es Salaam, imefanyika Mwanza, imefanyika Mbeya, lakini this time around Harmonize alikuwa amehamishia hiyo tamasha kule mkoani Rukwa. Tunafahamu kabisa historia ya Sumbawanga. Ikumbuke kwamba kuna baadhi ya wasanii na watu maarufu ambao waliweza kwenda Sumbawanga na tayari wakakutana na vitu vikubwa. Moja kati ya watu ambao wanashuhudia hivyo vitu ambavyo waliweza kukutana navyo ni pamoja na yule msemaji mkuu wa Simba ambaye anafahamika kama Haji Sunday Manara. Anakuambia kwamba kipindi bado yuko CCM alifika pale kipindi cha kampeni alishindwa kutamka neno CCM, na wote tunajua historia ya Sumbawanga iko vipi, ni kitu gani ambacho waga kinaendeleaga Sumbawanga. Sumbawanga tunafahamu kabisa kwamba ni mkoa ambao unasifika kwa ajili ya nini. Moja kati ya watu ambao vile vile wana ushuhuda ni msanii mkubwa kutokea Tanzania ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude, mtoto wa Mama Dangote. Pia yeye pamoja na Rayvanny walifanya Wasafi Festival kule, lakini kila mtu aliweza kuona the way ambavyo waliweza kudondoka stejini. Baada ya kuwa wamedondoka stejini, show yenyewe haikuweza kukamilika kutokana na bonge la mvua ambalo liliweza kudondoka pale mpaka show ikaja kufanyika kesho, na watu waliweza kuihusisha na ile imani ambayo iko pale Sumbawanga na vile vitu ambavyo Sumbawanga, wale watu wa Sumbawanga wanasifika kwa kuwa na utaalamu huo. Vile vile mfano hai ambao Watanzania wengi waliwahi kuushuhudia ni pamoja na mfano wa African Princess ambaye anafahamika kama Nandy. Nandy kumbuka aliandaa Nandy Festival kule mkoani Sumbawanga, lakini hakuweza kufika akiwa salama kutokana na kwamba alipata ajali akiwa njiani pamoja na timu yake nzima. Lakini this time around mnyama mkali Harmonize ameweza kutia maguu yake kule Sumbawanga akiwa salama, na show yake ilifanyika siku ya jana katika uwanja wa Nelson Mandela huko mkoani Rukwa Sumbawanga. Sasa moja kati ya kitu ambacho nataka nikusogeze nacho ni vile vitu ambavyo viliweza kuhappen hapo stejini. Moja kati ya vitu ambavyo Watanzania wengi walikuwa wakimpa Harmonize yani kama precaution kwamba ukienda Sumbawanga huenda ukaja kukutana na kitu fulani hivi ambacho huenda hautakaa ukisahau, lakini mpaka sasa hivi Harmonize hajabahatika kushare ni kitu gani ambacho kimempata kule Sumbawanga, ila kikubwa ni kwamba kuna dalili ambayo ilionekana kabla ya Harmonize kutia maguu yake kule Sumbawanga. Ikumbuke kabisa kwamba huenda hicho kitu kikakukuta ushafika Sumbawanga au kabla hujafika Sumbawanga. Sasa iliweza kutokea issue moja hivi. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize amekuwa akienda sambamba na msanii wa zamani ambaye anafahamika kama H Baba, amekuwa akitembea naye katika shows tofauti tofauti. Sasa H Baba siku moja kabla ya kupiga show ya Sumbawanga, H Baba alidondoka stejini akiwa mkoani Mbeya, na watu waliweza kuhusisha hii issue nzima kwamba huenda watu wa Sumbawanga wameanza mambo yao mapema. Sasa Harmonize hajabahatika kushare na sisi kitu ambacho kiliweza kumtokea, lakini alichokifanya amepita katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuposti picha akiwa amesimama stejini na akaweka emoji ambayo inaonyesha tembo. Sasa hii imekuwa ni hatua kubwa kwa Harmonize. Harmonize inaonyesha ni jinsi gani ambavyo ameanza kujiita tembo. Sasa nikumbuke msanii Ali Kiba siku za nyuma aliwahi kujiita tembo, na location yake Harmonize inasoma maeneo ya Nelson Mandela Stadium mkoani Rukwa. Nataka nikusogeze na baadhi ya comment ambazo ziliweza kudondoka katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize. Mama ya Esther aliweka emoji za fire. Lacey TZ alisema body. Sarah TZ aliweka emoji za love akamaliza na emoji za fire. Eddie Dani aliweka emoji za fire. A-Town Swags aliweka emoji za kuhamisha mikono. Alafu mtu mwingine ambaye anafahamika kama Official alisema Konde Boy, afu akamalizia na emoji za love. Eddie Dan aliweka dot tu. Idris 00 alisema Orua jeshi. Fatboy alisema jeshi. Monica Simba aliweka emoji za fire. Huyu mwingine alisema ila bana, Mungu akifungua milango kafungua tu, utapanga nyanya salu watakuja nunua, pembeni zitakuwa grade 1, hata kuuliza hawatauliza. Na uzuri wa riziki iko kama mafungu, kila mmoja na lake. So Harmonize Your time. Huyu mwingine anafahamika kama Robius RTZ kasema nakubali mzee wangu, afa kwa tag temp. Huyu mwingine kasema you the best. Huyu mwingine kasema tisha jeshi, afa kamalizia na emoji za fire. Huyu mwingine kasema tembo, alafu akawa amemtag Harmonize TZ. Huyu mwingine kasema jeshi. Huyu mwingine kasema hit. Huyu mwingine kasema Konde Boy. Huyu mwingine kasema jeshi lile lile liliacha historia Mbeya. Huyu mwingine kasema tupo pamoja jeshi, afa comment tag Harmonize. Huyu mwingine kasema sawa sawa bro. Na comment ya mwisho inatoka kwa Josephat 7016, kaweka emoji za fire na za kupiga makofi. Ebana, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu ili tuendelee kuletea zile updates zote ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini ikumbuke kabisa kwamba msanii Harmonize aliondoka katika record label ya WCB Wasafi toka Septemba mwaka 2019 pale ambapo aliweza kutofautiana baadhi ya kauli pamoja na management yake ambayo ni ya WCB Wasafi, kwamba Watanzania waliweza kuprove kwamba hajaondoka pale kwa wema, kutokana kwamba baada ya Harmonize kuwa ameondoka katika record label ya WCB Wasafi, nyimbo zake tofauti tofauti za mwanzo mwanzo ikiwemo Uno zilikuwa zikipigwa katika ile Wasafi TV, lakini this time around hakuna nyimbo yote ya Harmonize ambayo imeweza kupewa airtime pale katika kituo cha Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Sasa hii hapa imeweza kuchukuliwa kati ya baadhi ya vitu ambavyo vinaua muziki wa Tanzania kutokana kwamba pale ambapo zinakuja dhana za kubaniana kutokana kwamba mmebadilika katika makubaliano fulani ya kibiashara, hii inakuwa inaharibu muziki. Diamond Platnumz mwenyewe siku za nyuma alikuwa akilalamika sana kwamba anabaniwa katika media tofauti tofauti, akizitaja Clouds, akizitaja East Africa, lakini ikumbuke kwamba ile ilikuwa ni makubaliano ya kibiashara yalishindwa kukubaliana. Sasa hichi kitu kinazidi kuharibu muziki. Sasa Diamond Platnumz mwenyewe ambaye aliona effect za kubaniwa kimziki baada ya kuwa mmetofautiana kibiashara, sasa hivi huyo huyo Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude ndo anatumia nafasi hiyo hiyo kuja kumbania Harmonize. Hii inakuwa haitufikishi mbali, hii inakuwa haikuzi mziki wa Tanzania kutokana kwamba Watanzania wenyewe hatupeani support wenyewe kwa wenyewe, kwanza kutokana kwamba mtu ambapo anafanya kitu kwa ajili ya kuweka juhudi zake kuweza kuifikisha mziki wa Tanzania mbali, Watanzania wenyewe wenyewe tunaanza kama kucrashiana kwamba mtu fulani aweza akaifikisha Bongo Flava kule ambako inatakiwa. Hamna kitu kama hicho, na hicho kitu kitafanya mziki wa Tanzania usiweze kukua na kufika ile sehemu ambapo tunakuwa tukipahitaji. Sasa ni kikubwa ni kwamba msanii ambapo atatoa kazi yake, maybe hiyo kazi amekuwa na malengo kwamba huenda ikafikisha Bongo Flava kule ambako takiwa kufika, ni vizuri tukaisupport wote kwa pamoja, kwa sababu mwisho wa siku ile kazi ikishapata manufaa huenda tukaja tukaifaidi wote wa Tanzania. Ikumbuke kabisa kwamba Harmonize ameachia singeli ambayo inafahamika kama Hujanikomoa na imeweza kwenda viral kiasi fulani mpaka Nigeria wameweza kuipokea vizuri, lakini kikubwa ni yale maneno ambayo yanatokea kule WCB ya kuonesha kwamba ile singeli haiwezi kwenda international. Sasa hiyo inakuwa inaua mziki wa Bongo Flava. Ni kikubwa pale ambapo akitoa singeli wote tunaisupport na kuamini kwamba hii singeli inaweza ikaenda international na kuweza kuwakilisha vizuri Tanzania ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Na pale ambapo WCB wakitoa kazi ni vizuri wote tukaisupport, tukaweza kuipush mpaka ikaweza kufika kule ambako inatakiwa kufika, kwa sababu mwisho wa siku inaweza ikaja kutuletea matunda au Watanzania wote. So let us wait and see, tuone ni kitu gani ambacho kita happen juu ya Harmonize kule mkoani Sumbawanga. Tuone je, Harmonize ataweza kufanyiwa vile vimbwanga ambavyo Watanzania wengine walioenda Sumbawanga waliweza kufanyiwa, na kila Mtanzania yote anafahamu kabisa kwamba historia ya mkoa wa Sumbawanga au Rukwa, lakini sehemu ambayo inafahamika kama Sumbawanga, kila mtu anafahamu kwamba inakuwaga na vimbwanga gani, inakuwaga na utaalamu gani, inakuwaga na ujanja gani ambao inaofanyaga mpaka kuhakikisha wale watu ambao wanafika maeneo yale wanakuwa wakisema kweli Sumbawanga ni Sumbawanga. Let us wait and see, maybe kama kutakuwa kuna kitu kimehappen juu ya maisha ya Harmonize ataweza kushare na sisi kupitia katika social network, yanamaanisha Instagram, Twitter, au ataweza kushare na sisi kupitia katika channel yake ya YouTube, lakini mpaka this time around Harmonize ana share tu issue ambazo zinahusiana na kazi yake. And let us see, tuone album ya Harmonize ambayo ameahidi kuitoa siku ya tarehe 14 mwezi wa tatu kwenye birthday party yake itakuwa vipi, itaweza kucompete na zile album zote ambazo zimewahi kutoka ndani ya muziki wa Bongo Flava. Itakuwa ni album yenye utofauti. Let us wait and see. Usisahau kuandika maoni kwenye comment section, correct pamoja na kushare na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Ukishabonyeza neno ni jekundu limeandikwa subscribe, utaona likibadilika rangi kutoka kuwa red mpaka kuwa colorless, na hiyo itakuambia kwamba tayari na sisi na utakuwa ukipata updates zetu pale ambapo tutakuwa tukiziachia. Boom shaka.